Kuja nayo kwenye RA.
Mama akafurahi, akasimamisha kitu, akamuita yule kwa mti yangu. Nikamwambia mama, niombee safari yangu. Kwa nini mama? Akasema hapana, niko karibu na Yesu, nataka niungame na uniombee safari yangu. Nikafikiria ni mizaki nilikuwa mama nimuite, wakaikala naye, mama akaungama. Mama kumaliza kuungama, akamwombea. Mtumishi akaniambia bwana, kwa siku ya Mungu asubuhi nikapatia mama chakula akakataa. Nikamwambia mama, kwa nini unanitesa mama, ukatala kula? Nampa chakula nasema niongea yote, nikasirika. Nikamwambia sitakuuguza tena, tuko na kunywa dawa za makali. Nilisirika kweli. Mama yangu naye alikuwa sika. Nikasema mimi nakuacha na hizo nguo, nikaenda lala pembeni. Lakini roho haikunipa. Nikamwambia watumishi wa Mungu wawili wakakuja kutoka kanisa ya Sepaki. Akamwambia dada, bwana nakwasika. Wale watumishi wakamwambia, akamwambia tena mniombee safari yangu, mniombee safari. Naona malaika wanakuja kunichukua. Nikamwambia mama, wewe ulikuwa unapiga pombe, ulikuwa na dhambi mama, Bwana Mungu wapi na wapi? Mama akaniambia hapana mwanangu, Yesu niko naye pamoja, niko karibu ya Yesu, malaika wanakuja kunikamata. Mimi sikuwa na dhambi kubwa, nilikuwa napiga pombe, nilikuwa muongo, lakini mama sikuwa mchawi. Mama akasema hiyo mamangu akaniambia, akambia malaika anakuja kunikamata mwanangu, utaniimbia nyimbo. Nikaona kasema mama.
HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.
Andika uzima
Tunashinda kwa ya Mungu.
Na Hivi ndivyo.
Hayafai. Sijui kama naeleweka. Utaingia kwenye milango isiyoingilika. Hutowaheshimu watu. Na maandiko yanasema kwenye kitabu cha Methali, kumcha Bwana ndiko kunaongeza siku za kuishi. Kumcha Bwana, Kiswahili kingine ni kumwogopa Bwana, kunaongeza siku za kuishi. Kwa hiyo kama wewe muogopi Bwana, huwezi ishi muda mrefu. Lakini pia kwenye kumwogopa Bwana kuna kuwaheshimu wazazi wako ili siku zako zipate kuwa. Sasa unapoingia kwenye maisha ya kula raha, hata wazazi huwaheshimu. Kwa maana yake huwezi kuishi salama. Jamani, eleweka? Ninaposema vijana namaanisha vijana wenzangu wa kike na wa kiume, maana sio wote ni vijana, rika yetu ni ya ujana. Vijana tunapitia mambo, na hapa kuna mashabiki wa mpira, si ndio hivyo?
Vijana wenzangu, tunakuwa wakosefu wa adabu mpirani. Huwezi kufanikiwa kwenye maisha kama wewe si mtiifu au wewe hauna heshima, na maisha yako yatakuwa mafupi. Kumbuka Biblia inasema hivi, Mungu akikupenda utaishi muda mrefu. Tunakuwa tunadanganyana eti Mungu amempenda zaidi ndio maana alimchukua. Ni uongo. Mungu akikupenda lazima uishi maisha marefu. Sijui kama ninaeleweka. Ibrahim kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari wake wa 8, Biblia inasema kwamba baada ya kumtumikia Mungu kwa unyoofu akafa kifo chema ambacho ameshiba siku za kuishi. Isaka naye hivyo hivyo alishiba siku. Sisi hatushibi maana hatumheshimu Mungu, hatumwogopi Mungu. Kwa hiyo vijana wenzangu, nilisema nitasema sana na nyie leo, maana sisi vijana ndo wazee wa kesho. Maisha ambayo tunayaishi leo ndiyo yanatuonyesha sisi tutakuwa watu gani kesho. Kama uko kijana wa ovyo leo, utakuwa mzee wa ovyo baadaye. Na kitu kingine, usiombeombe ushauri kwa kila mzee, maana kuna wazee walikuwa vijana wa ovyo kama sisi leo. Ukimuomba kwenye uzee atakupatia mambo ya nini? Ya ovyo. Kwa hiyo na sisi ili tusiende kwa wazee wa ovyo, tunatakiwa kumheshimu Mungu leo kwenye ujana. Na muda ndio huu, usisubiri kesho, maana kesho yako haujui. Mwambie mwenzako tena mara ya mwisho, kinapokukuta hichi umejipangaje? Kwa hiyo Mungu aweze kutubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, tumpongeze mwalimu wetu. Aliye na sikio na asikie. Nitakusaidia maswali matatu ya maisha ambayo utakuwa unajiuliza. Swali la kwanza, nilitoka wapi? Hilo ndio swali la kwanza utakuwa unajiuliza. Ni kimwili na kiroho. Nitakusaidia. Swali la pili, kwa nini niko hapa? Kwa nini niko hapa? Swali hilo litakusaidia kimwili na kiroho. Swali la tatu, nitakuwa wapi? Au nitaenda wapi? Au nitarudi wapi? Hayo maswali matatu yatakwenda kukusaidia katika maisha yako. Ikiwa ni kimwili, tuko hapa kwa ajili ya kitu gani? Na kwa nini tuko hapa? Na kesho tutarudi wapi? Kiroho ni hivyo hivyo. Itakwenda kukusaidia na Mungu atusaidie sana. Haleluya.
Kwa bado ungali una change hela, tutakuja kuweka tu, na huku tunaendelea na vipindi vingine. Amen, amen. Kwa hiyo tunamkaribisha mzee wetu Modeste aje aombee sadaka. Karibu.
Maana imekupendeza muda na wakati kama na huu nisimame mbele za uso wako. Tazama Bwana, nina chombo cha sadaka ambacho Bwana watu wako na wana wako wametoa matoleo katika chombo hiki. Hivyo ninaviweka mbele zako ili upate kubarikiwa na wewe, na kazi ambayo itakayofanya changizo na sadaka hii ipate kubarikiwa na wewe. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana Mwokozi, tukiomba hivyo, amen. Bwana litukuzwe. Ni ushuhuda mfupi kwa ajili ya kanisa. Hivyo nitakuomba tupate kufuatana kwa ufupi zaidi, tusije tukanyongonyee sana, maana marehemu ametuachia nini? Ujumbe ya kwamba tujililie wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Jichunguza wenyewe jinsi tulivyo, tusimwangalie kwake imeisha, inabaki sisi sasa tujiangalie maisha yetu. Ndiyo, ni ushuhuda wa kanisa ambapo ni ushuhuda kwa ajili ya ndugu yetu na mama yetu ambaye tulimfahamu kwa majina kama vile mlivyosikia, alianza hapo kwa familia kwa majina ya Adolphine Wanyema Swedi. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo majina tulimfahamu mama yetu. Alimpokea Yesu Kristo, akamwamini Yesu Kristo na akabatizwa kwa maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Alibatizwa kwa ubatizo wa maji mengi ambapo ni mwaka wa 1999, 1999. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo alibatizwa kwenye huo mwaka akamwamini Yesu Kristo, ambapo maarufu mama yetu tulimfahamu zaidi kama Mama Angaje. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo hivyo na kutuaga kwamba amepatwa na matatizo ya mili. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye haya matatizo ambayo imempata ndiyo ambayo amempelekea hata kufikia kama siku ya leo tuko hapa. Ni Mungu ambaye amependelea tusiwe naye siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tarehe ya 16 ya mwezi huu tukawa tumepata taarifa ya msiba. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ushuhuda wa kanisa. Asante.
Amena. Ndio tunaendelea na vipindi vyetu. Tunafika kipindi cha picha. Kwa hiyo tunawakaribisha wajomba mtu, karibuni. Karibuni ili mshike.
Alikuambia huyo sasa.
Kwa hiyo tunakwenda kukaribia.
Nafikiri dada yangu marehemu aliacha usia huu na akaniteua mimi kwamba niimbe wimbo, lakini ni kwa niaba ya kaka zake wote, wajomba zake wote, baba zake wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yule kaka yake mwingine ambaye anaweza akajisikia kwamba tuje kuimba naye hapa, nafikiri kwamba tutaimba wote kwenye mkutano, sio kwamba nitaimba peke yangu. Tunaimba wote kwa niaba yake na kwa niaba ya familia na kaka yake. Ni wimbo wa 275. E Mungu mwenye haki, uniongoze katika mambo yote yanayokupendeza. Nikiwa huko bila wewe, vitisho, hofu na mashaka yatanitia tetemeko mpaka yatanitia tetemeko mpaka kufa. Ni heri siku zote kutegemea yeye na kuenenda sawa katika nyayo zake, kwa kuwa yeye ni mchungaji anayeniongoza vema, nipate kuingia katika raha yake, nipate kuingia katika raha yake. Safari yangu sasa yaelekea mbinguni, Mwokozi yuko huko, lazima nifike. Na siku nitakapofika, tashangilia kwa furaha kuona yeye aliyeninunua kwa kuona yeye.
Mama akafurahi, akasimamisha kitu, akamuita ule kwa ndugu yangu. Nikamwambia mama, niombee safari yangu. Mama, kwa nini mama? Akasema hapana, niko karibu na Yesu, nataka niungame na uniombee safari yangu. Nikafikiria ni mizaki, nilikuwa na mama. Mama alimuita, wakaikala naye, mama akaungama. Mama kumaliza kuungama, akamwombea. Mtumishi akaniambia, bwana, usiogope, usiogope, Mungu atakutia nguvu, ila safari ya mama iko vizuri. Ule mama kaenda nyuma ya pale, mama akaniita akaniambia hiyo nyimbo kwanza ya baba yake. Nikamwambia kaka, ni muta niimbie nyimbo fulani. Kaambia mama, mimi siko mporo, mimi sijui hizo manyimbo. Kaambia utaijua. Basi tukalala mpaka siku ya posho. Siku ya posho akaimba tena hiyo nyimbo, ilikuwa bado kutiliwa sana ya Kibembe walimba hapa. Mama tena akasema hiyo nyimbo. Kwa siku ya Mungu asubuhi nikampatia mama chakula akakatala. Nikamwambia mama, kwa nini unanitesa mama, ukatala kula? Nampa chakula nasema niongea yote, nikasirika. Nikamwambia sitakuuguza tena, tuko na kunywa dawa za makali. Nilisirika kweli. Mama yangu naye alikuwa zika. Nikasema mimi nakuacha na hizo nguo, nikaenda lala pembeni. Lakini roho haikunipa. Niko mwingine wa watumishi wa Mungu wawili wakakuja kutoka kanisa Sepaki. Wakamwambia dada, bwana unakwazika. Wale watumishi wakamwambia, akamwambia tena, mniombee safari yangu, mniombee safari. Naona malaika wanakuja kunichukua. Nikamwambia mama, wewe ulikuwa unapiga pombe, ulikuwa na dhambi mama, Bwana Mungu wapi na wapi? Mama akaniambia hapana mwanangu, Yesu niko naye pamoja, niko karibu ya Yesu, malaika wanakuja kunikamata. Mimi sikuwa na dhambi kubwa, nilikuwa napiga pombe, nilikuwa muongo, lakini mama sikuwa mchawi. Mama akasema hiyo mamangu, Akaniambia, akambia mama malaika anakuja kunikamata mwanangu, mtaniimbia nyimbo. Nikaona nikasema mama ni bongo, mama yuko ananidanganya. Ilikuwa hiyo siku ya Mungu. Siku ya Mungu, siku yake sasa ya kukuja siku ya kwanza. Nikamtilia wokovu tena pale, akalala. Mama akanikumbatia. Kichozi katoka ngambo moja. Mama kamata mguu akanitupia kwa mguu. Mama akanitilia mguu, mama akanibeba mafumbo. Kisha akaniambia saa 10 ya usiku. Nikashtuka tena, akaniambia, akaimba hiyo nyimbo, usinililie mimi, ujililie mwenyewe. Waka kanisa watakuimbia hiyo nyimbo. Nikamwambia mama, nikashtuka, nikaita ndugu yangu. Nikamwambia mimi leo naenda kambini. Mimi naenda kambini na mama. Wakasema kwa nini bwana mama yuko sawa? Nikasema leo silali hapa na mama. Naenda na mama kambini. Nikapigia gari mchomoko na sababu kama 200,000. Nikamwambia nitakupa nikiwa nibebe mamangu. Gari ikakuya, nikapigia hadi binafsi. Mama, kufika njiani mama akanyoosha mkono. Mbele kwanza ya kuya akamuita dada, akanifukuza mie. Akaongea na dada. Dada akaogopa kuniambia. Kufika Kasulu mama anipatia mkono. Ananipandisha mguu mpaka juu mama yangu. Naongea na mama. Mama kwa niangalia, ambia, namuuliza mama ni nini? Ambia moyo mwanangu. Moyo mama ndio unanisumbua. Anauliza Prome iko wapi Prome? Namuona Prome. Nasema hapana mama. Nakaa na mama kwa hospitali. Naingia mama akataka zetu siingie mama Prome ingie na mchukuu wake. Naenda mchukulia dawa. Kutana mamangu anakufa mama. Wala kuhangaika bila nini mama. Mama namtakia safari njema, Mungu amulinde. Hizi nilikuwa namwazia hivyo ndio kisi alikuwa. Mungu amupokee. Mungu apokee mamangu. Sasa ndio sivyo mama. Hata nilikuwa
Ndio, tunaendelea.
Mama tulala wawili mama yangu. Na kwanza niko mwana
Kwa hiyo bino tushira tobe. Twaimani na etomuleka ini. Etomuleka.
Haleluya.
Wote tunaenda.
Manijenda tunabaki wengine.
Ushika Biblia.
Haya ni maeneo ya Annex hospitali ya G3, na huu ni mwili wa marehemu Adolphine Angaje ukipelekwa malaloni kutoka kijiji cha G3 Police. Ya vijana wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kumsindikiza mwanajamii wa kwao Adolphine Swedi almaarufu Angaje. Na kama unavyoona ni vibe la kanisa la Seneca ambalo linamwimbia kwa ajili ya kumuaga marehemu, na kama ilivyoashiria maandiko ni kwamba watakutana mbinguni, yakiwa ni maeneo ya roundabout, na moja kwa moja wanaelekea makaburini upande wa NA kule kwa ajili ya kuaga mwili wa marehemu. Ya mwitikio ni mzuri.
Maeneo unayoona ni Epe Rehema wakiwa wanajielekeza moja kwa moja malaloni, barabara ya kuelekea shule la College de la Charite, ikiwa ni kambini Nyarugusu. Hapa hapa nyumbani kwetu ambako kila siku tunakuwa tunapata burudani mbalimbali, lakini pia palipo binadamu lazima janga kama hizi zitokee, lakini kama anavyoashiria maandiko ni moja kati ya njia ambazo tutapitia sisi wote. Kwa hiyo tunajielekeza moja kwa moja malaloni kwa ajili ya kuaga mwili wa Adolphine Swedi Angaje.
Kwa Mungu wa rehema zote kwa wakati wa uchungu. Ayubu 14 mstari wa kwanza. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu.
Tunakwenda kusoma Wakorintho wa kwanza 15:19. 15:16, 19 nasema hivi: kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Mamangu mkubwa rafiki, mtoto rafiki,
Kwa kuona imempendeza Mungu wa uwezo wote kumwondoa roho ya ndugu marehemu Adolfina Swedi
mtani, kila mtu ni mtani wa mamangu, kila mtu ni mtani wa mamangu. La mtu mmoja mama, mtu mmoja.
katikati yetu, tunarudisha mwili wake katika udongo,
Mama namwacha dokta mama. Nani ananiita dokta? Nani ananiita dokta? Nani ananiita dokta mama?
udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi,
Nani dokta? Nani ananiita dokta tena mama? Nani ananiita dokta? Mama mama yangu, mama yangu nipanga majina mengi. Dokta
kwa kungoja ufufuo wa wafu wa watu wote siku ya mwisho na kupata uzima wa milele. Tunarudisha roho ya marehemu Adolfina Swedi katika mikono ya Mungu wa haki na kweli na wa huruma sana. Pumzika kwa amani ya Mungu.
Mtenda
Anamweka ndani ya kaburi mama. Mama. Mama mama yangu nachoka mama. Mama naanza kuita tangu juzi mama.
na mtu yule
Nendo.
ndio kuvunjia pale.
Ungilishukia Mungu.
Nilikuja kwa udongo, narudi kwa Mungu. Raha milele kuangalia. Kwa niaba ya Edwin mama. Nilikuja kwa udongo. Nilikuja mama. Edwin nakushika mama. Angalia uende salama rafiki yangu, uende salama. Mungu akuweke mahali pema. Mungu akuweke mahali pema.
Ishida ba malikizo ale wanga
Emo
malikia wa Ubembe
Mimi ni Musenga Swedi Dieudonne, kaka yake na huyu mwenyewe tumemwacha hapa. Japokuwa niko na huzuni, lakini pia moyoni niko na furaha. Labda mtauliza kwa nini yeye anasema iko na huzuni tena iko na furaha. Furaha yangu ni kuona umati wa watu gisi umemiminika kwa ajili ya kuya kumsindikiza huyu dada yangu. Umenipatia furaha na ujasiri na umenifariji licha ya kwamba niko na huzuni. Nafurahi sana sana, dada yangu anasindikizwa kama vile rais. Kwa nini watu wote wako wengi hivi? Ni juu alikuwa ni mtu mwenye alikuwa na sifa za mzuri. Dada yangu alikuwa na sifa ya ukarimu. Hakuna mwenye anaweza pita na njala wakati anapita kwenye dada yangu. Alikuwa mtu mwenye kuwa na upendo kwa kila mtu, mtoto mdogo, mzee, vijana. Alikuwa na hisia ya kunungunika wakati mtu anaonewa ama anafanywa neno mbaya. Ndio ile walikuwa anamuita engagé ma problème. Na kitu kikubwa sana kenye kinanifurahisha zaidi na zaidi ni mazungumzo yenye Yesu alisemaka na dada zake na Lazaro. Dada yake na Lazaro walikuwa wanajua kama mwenye atafufua wafu ni Mungu. Lakini Yesu alihakikisha kwamba huyu mwenye uko nasema naye, mimi Yesu rafiki yake na Lazaro, Baba alinipatia ile uwezo wa kuweza kufufua. Martha hakukuwa naamini. Kwenye kitabu cha Yohana sura 11 kistari cha 25 na 26, Yesu akamwambia Mariamu, yeyote mwenye ataniamini hatakufa hata kidogo, na yeyote mwenye kuishi kwa kuamini maneno yangu ya Yesu, hata nakufa atakuja kufufuliwa. Ile ndio neno ambayo linanisaidia kuona dada yangu, umati wa watu, vijana na kanisa ambalo alizingatiana nayo kumtegemea Yesu, alimwamini Yesu. Haya maneno mawili ya kuonesha kama alimwamini Yesu, nina uhakika kama dada yangu naye atafufuliwa katika wafu wakati wa siku ya ufufuo. Naweza kumshughulikia huyu, kama tumuite tate yao, kama tumuite mama yao. Tumefurahi sana sana, tena tunaomba muwe na ile roho ya ile ya kuweza kufanya mambo kama haya. Basi nawashukuruni nyinyi nyote katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Kwa niaba ya kanisa pia tunakwenda kuwashukuru wote ndugu zetu wote ambao wamekusanyika kwa kuja kumsindikiza mwili wa ndugu yetu, na Mungu azidi kuwabariki. Tuwe na moyo kama huo, Baba atawalipa. Hakuna awezaye kumlipa mwanadamu mwingine isipokuwa Mungu mwenyewe, ndio anajua yote, na Mungu aendelee kuwabariki. Karibu mtumishi kwa maombi ya mwisho.
Ndiyo, asante Mungu wetu kwa neema na fadhili zako za milele. Ndiyo, tumesitisha kipindi hichi kumweka na kumhifadhi mama yetu huyu, na tunaomba nguvu zako za Roho Mtakatifu zipate kuwa pamoja nasi, malaika walinzi wapate kumlinda. Mungu wetu, tenda yaliyo yako juu yake, kwa maana mambo ni mengi, ulimwengu huu ni mpana, bali tunakuomba neema ya Yesu Kristo ipate kumzunguka, malaika walinzi wa moto wapate kumzunguka. Tizama sasa tunataka kwenda manyumbani, naamini ya kwamba Mungu wetu utatembea pamoja nasi, mguu wako ututangulie, sisi tuwe katikati, pia malaika walinzi wapate kuwa nyuma yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, amen.
Twende na amani ya Yesu.
Pia.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.